Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika matukio mbalimbali ambayo yanajiri katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Hii leo JKT Media ipo hapa katika chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa kilichopo Kimbiji wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam, ambapo kubwa zaidi ni ufunguaji wa kozi ya uongozi mdogo kundi la 13 2024 25, ambapo mgeni rasmi hii leo mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Othman amewakilishwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele. Mimi ni mwenyeji wako, nitakuletea matukio yote yatakayojiri katika tukio hili.
Pata mafunzo stahiki yatakayowaongezea weledi katika utendaji na utekelezaji wenu wa majukumu ambayo mtakuwa mnakutana nayo au kupewa mkiwa vikosini. Sasa jambo la msingi ambalo mimi nasisitiza, mtunze afya zenu, yani mjiepushe na mambo yote yanayoleta taswira mbaya kwa jeshi letu, utakaohatarisha afya zenu kwanza, lakini vile vile kuharibu heshima ya kwako wewe mwenyewe na heshima ya jeshi. Matumizi mabaya ya teknolojia ya mitandao. Simu hizi sasa hivi utandawazi ni dunia ya utandawazi, ni dunia ya kidigitali. Kwa hiyo utandawazi huu na teknolojia hii iliyopo inayozidi kukua kila siku itumike kwa manufaa, isitumike kwa ajili ya kukashifu viongozi, isitumike kwa ajili ya kushawishi vitu ambavyo sio stahiki.
Toa taarifa ya chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa, kaimu mkuu wa chuo Kanali Festus Mangwela ameshukuru makao makuu ya jeshi kwa kuendelea kukiamini chuo hicho.
Aidha, napenda nishukuru makao makuu ya jeshi kwa kuendelea kutuamini na kuridhia tuendelee kuendesha kozi mbalimbali za uongozi, pia kwa miongozo mbalimbali ambayo imetuwezesha kuendesha kozi hizi kwa ufanisi. Mfano mgeni rasmi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe mwenyewe, umekuwa bega bega kwa sisi na sisi kutupigia simu, kutupa miongozo mbalimbali, lakini pia kutusaidia katika rasilimali fedha ambayo imetuwezesha kukamilisha majengo mbalimbali ikiwemo madarasa, jengo la utawala, mabwalo, mabweni. Kwa kweli afande, tunakushukuru sana. Lakini pia kutupatia magari ya utawala ambayo imetuwezesha kuendesha kozi hizi kwa ufanisi.
Akitoa taarifa ya kozi, kaimu mkufunzi mkuu Meja Toa Hangaugula anasema
Kozi ya uongozi mdogo kundi la 13 ya mwaka 2024 hadi 2025 imeendeshwa kwa muda wa majuma 18. Wanafunzi wamepimwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo uvumilivu, wepesi, ustahimilivu na uwezo wa kutekeleza majukumu zaidi ya moja, yaani concurrent activities.
Zaidi kuwa sisi sasa ni viongozi shupavu kwa ngazi ya section na tupo tayari kukaimu majukumu ya platoon sergeant pale itakapobidi, kwani tumejifunza uongozi. Na kiongozi ni kiongozi. Pia kiongozi ni mfuasi wakati mwingine.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo kozi ya uongozi mdogo kundi la 13 2024 2025 imetamatika hapa katika chuo cha uongozi cha Jeshi la Kujenga Taifa kilichopo hapa Kimbiji wilayani Kigamboni mkoani Dar es Salaam, ambapo akimwakilisha mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele amewataka wahitimu hawa kwenda kuyatekeleza kwa vitendo yale yote ambayo wamejifunza katika kipindi cha mafunzo, lakini pia amewasisitiza kwenda kuzitunza afya zao. Mimi ni Sajent Jamila Mutabazi, JKT Media.